Wa mkoa mama yangu Mama Rehema Seif Madenge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenzetu na mwenyekiti wetu wa MADC mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Edward Jonas Mpogolo, waheshimiwa wakuu wa wilaya wenzangu mlioko hapa, kwa namna ya kipekee mwenyekiti wa wakandarasi pamoja na RMO wetu, ndugu washiriki wote wa kikao hiki muhimu na adhimu, naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia neema ya uhai, hatimaye tumepata nafasi ya kuweza kukutana siku ya leo. Lakini mbili, nitumie nafasi hii kumpongeza sana mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kukutana mapema ili tuepuke maambukizi ya kipindupindu kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni ishara ya kwamba ana upendo mkubwa kwa wananchi wake na kwa kweli anamsaidia vyema kazi Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kulinda raia wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepewa nafasi ya kuanza kusema kama nilivyokaribishwa na mkuu wa wilaya Ilala. Hajazingatia kwamba ameangalia wilaya ambayo inaweza ikapata maambukizi. Hapana, ameangalia wilaya ambayo itafanya vizuri sana kwenye kudhibiti maambukizi. Kwa mtupigie makofi mengi sana wilaya ya Ubungo kwa sababu amepanga hivyo kwa kuangalia wale ambao watadhibiti sana kwenda kwa wale ambao wanaweza wakatuletea shida, lakini naamini wote watafanya vizuri chini ya maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa wilaya ya Ubungo sisi tumejipanga, tuko tayari kuhakikisha kwamba hatupati maambukizi ya kipindupindu katika wilaya yetu. Tumeambiwa hapa na RMO na rasi naye amesisitiza kwamba ugonjwa huu ni ishara ya kwamba umekula kinyesi kibichi. Hii kwetu ni fedheha na aibu. Hatutakubali jambo hili litokee. Nini tunakwenda kufanya? Nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Timu nzima ya wilaya ya Ubungo tuko hapa kusubiri maelekezo yako mahususi ili twende tukayasimamie kwa nguvu zetu zote. Ninayo timu imara inayoongozwa na katibu tawala wetu wa wilaya Hassan Mohamed Mkwawa. Nina maafisa tarafa bora kabisa Agnes Kiando na Beatrice Mbawala. Nina watendaji wa kata super kabisa 14 na hivi karibuni tumewapeleka mjini Moshi kwenda kujifunza namna ya kufanya wilaya yetu ya Ubungo kuwa safi na salama wakati wote. Wametoka kwenye mafunzo hivi karibuni. Nina watendaji wa mitaa super kabisa pamoja na wakandarasi ambao tumekuwa tukishirikiana nao. Nini tunakwenda kuchochea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa? Wilaya ya Ubungo tunayo kampeni ya kudumu, kampeni mahususi inaitwa Kausapeu. Kataa uchafu, safisha, pendezesha Ubungo. Kampeni hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa imekuwa ni endelevu na tunashindanisha mitaa yote 90. Mtaa ambao ukishinda kila baada ya miezi mitatu huwa tunatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Na mtaa ambao unafanya vibaya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa huwa tunawazawadia bendera chafu kabisa ambayo imeandikwa balozi wa uchafu wilaya ya Ubungo. Kwa hii imekuwa ni kichocheo kwa wananchi wetu kufanya usafi wakati wote. Kwa kupitia kampeni hii ambayo inasimamiwa na wenzetu wa idara ya udhibiti na mazingira kule kwa mkurugenzi wetu wa manispaa Mr. Ntiruhungwa pamoja na mkuu wa idara Lawi na DMO wetu, tutakwenda kuongeza nguvu sasa kuhakikisha kwamba kampeni hii inakuwa ina ufanisi mkubwa ili tusipate maambukizi kwenye wilaya yetu. Lakini yako mawili mahususi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ridhaa yako naomba niseme. Ameeleza vizuri sana hapa katibu tawala wa mkoa juu ya uwepo wa baadhi ya maeneo ambayo hatuna central control ya sewage, kwa maana ile ambayo inasimamiwa na DAWASA. Na miongoni mwa maeneo hayo RMO ameyataja. Manzese tuna changamoto hiyo, baadhi ya maeneo ya Sinza kule ambako kwa sasa tunajua kuna mradi unaendelea wa wenzetu wa DAWASA. Maeneo yote haya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili tuweze kuepukana na maambukizi ni lazima tusaidiane na wananchi wa maeneo hayo kudhibiti mtiririko wa maji machafu kutoka vyooni. Nini tunakwenda kufanya? Nimewasiliana hapa na mkurugenzi wetu wa manispaa kupitia kaimu mkurugenzi aliyeko hapa. Tunalo gari la halmashauri ambalo huwa linatumika, wananchi wanalikodi kwa shilingi 150,000 kwa ajili ya kuondosha maji taka. Katika kukabiliana na kipindupindu chini ya maelekezo ya kikao chako hiki Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekubaliana kama wilaya tutakuwa na punguzo la asilimia 33.33. Sasa wananchi watalipata kwa shilingi 100,000 tu ili waondoshe maji taka ili tuweze kukabiliana na kipindupindu kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Kwa tumeshafanya maamuzi hapa na mkurugenzi Na tayari jambo hili litaanza kutekelezeka mara baada ya kikao chako. Tunaweka punguzo hilo ili gari la halmashauri litusaidie kudhibiti. Na mwisho, kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuwa wakali kidogo kwa wale ambao watataka wilaya yetu ya Ubungo ipate sifa ya kwamba tumepata maambukizi ya kupata kinyesi kibichi. Tutakuwa wakali kidogo kwenye kusimamia sheria, na kubwa zaidi tuko tayari kupokea maelekezo yako ya siku ya leo ili twende tukadhibiti kipindupindu katika wilaya yetu. Mara baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa nikushukuru sana kwa nafasi hii na uridhie wale ambao yawezekana wakatusababishia changamoto waweze kualikwa. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Niseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya yetu ya Kinondoni, mwaka jana tulipokea taarifa ya kina kabisa ikiratibiwa na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na ofisi ya kwako, na taarifa ilionyesha sisi kwenye wilaya yetu tuna uwezekano wa kuwa na maafa ya aina nne. Tuna ajali za barabarani hasa zinazotokana na vijana wanaoendesha bajaji na bodaboda, lakini tuna maafa yanayotokana na ajali za moto, na mwaka 2023 mpaka Januari hii Disemba tu mpaka Januari hii ni zaidi ya ajali 6 zimeweza kutokea, mojawapo ni ile ya pale Mwenge na maeneo mengine. Lakini maafa nyingine iliyokuwa imebainishwa ni maji mengi au mafuriko kwenye baadhi ya maeneo, lakini nyingine ni uwezekano wa kutokea magonjwa ya mlipuko haswa kipindupindu. Na sisi maeneo yaliyotajwa ambayo ni spot kabisa kabisa ni Kigogo, Magomeni, hasa mtaa ule wa Suna, tuna kata ya Nanasifu, tuna kata ya Mwananyamala pamoja na kata ya Makumbusho na Kijitonyama kwa kiasi fulani. Hayo ni maeneo ambayo ni ripoti kabisa ya kitaalamu imefanya utafiti wakayabainisha haya maeneo, lakini najua tafiti zimekuwa zikiendelea na mganga mkuu ametuonesha hapa tuna na maeneo mengine kama Mikocheni, Msasani pia anaweza akatokea. Sasa tulipopokea ile taarifa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ya kitafiti, kwa kweli tulisema lazima tuchukue hatua za dhati. Lakini pia niendelee kukushukuru wewe na nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wetu wa Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Tulifanya mkutano pale na tukatembelea kwenye maeneo. Kwa kweli tulichukua hatua ya kwanza kuhakikisha swala la taka zisiwe rafiki hata kidogo, na kwa kweli tumeendelea kufanya hivyo katika wilaya yetu ya Kinondoni. Pamoja na taarifa ile kama ambavyo nimezungumza, ametuambia, tunashukuru sana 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 kwa mvua hizi za El Nino ambazo zimeendelea kuanzia mwezi wa 9 mwishoni mpaka sasa hivi, hasa ukichukulia kwenye wilaya yetu kama ambavyo imetajwa, na ni mara nyingi tumekuwa na ugonjwa huu wa kipindupindu. Kwa kweli kwa mvua hizi ambazo zimeendelea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitoe shukrani sana kwa watendaji wote wa mitaa, watendaji wa kata, maafisa afya na hata hawa wakandarasi kwa kazi nzuri waliokuwa wameifanya, na mkurugenzi wetu wa manispaa na timu yake yote mpaka leo hii, pamoja na mvua hizi, na kwa sababu tuliambiwa kipindi cha mvua mwezi wa pili mpaka mwezi wa 6 ndio kipindi cha kipindupindu. Kwa kweli tumeona pamoja na mvua hizi hatujakutwa na tatizo hili, ukimaanisha kwamba kuna kazi nzuri ambayo imefanywa na waliofanya hiyo kazi ni timu kubwa ambayo iko hapa ya Kinondoni, lakini pia na wananchi wetu. Naomba tujipigie makofi mazito sana kwa kazi nzuri hiyo. Na kazi hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa inaendelea. Sisi tulitengeneza kikosi kazi chetu ambacho kinajumuisha wataalamu mbalimbali wa manispaa pamoja na watu ambao nje kama Red Cross na wenzetu wadau wa afya kama wenye mahospitali mbalimbali, na sisi tuna vituo vya kutolea huduma 394 hivi. Kwa hiyo tumekuwa na hao wadau tukifanya assessment na kufuatilia juu ya kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kikao hiki nadhani ajenda yake kubwa ni namna gani tunakabiliana na adui huyu ambayo yuko karibu, adui kipindupindu. Sasa mengi yamezungumzwa hapa, na kwenye swala zima la usafi nadhani tuna mikakati ya muda mrefu kama hii ya kuwa na dampo kwenye kila wilaya, na hii ni kushukuru sana mkakati wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua unaendelea nao.
Sisi Kinondoni tuwe na dampo, wenzetu Ubungo na wengine tuwe na madampo maeneo mbalimbali, lakini pia tuna masuala mazima ya magari pamoja na miundombinu ya barabara ili tuweze kuwa na udhibiti mzuri na ukusanyaji na usafishaji wa taka ili ziweze kwenda kwenye maeneo yanayohusika kwa maana ya madampo haya. Lakini kwa ajili ya kukabiliana na kipindupindu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilikuwa nadhani tujikite hasa kwenye mambo matatu hivi. Jambo la kwanza ni ukusanyaji wa taka na kuhakikisha taka hizo tunaziondoa kutoka kwenye maeneo yetu, na hili jukumu sio la mtu mwingine, ni sisi sote tulioko hapa. Kwa mimi nitoe wito sana kwamba kuanzia sasa, kama ambavyo tumekuwa na jitihada hizi, tusiwe na urafiki hata kidogo na taka. Na tukitaka tusiwe na urafiki na taka, ni kila mmoja aweze kutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wakandarasi wetu wa ukusanyaji wa taka. Nimshukuru sana dada yetu, alizungumza vizuri na akahitimisha hapa kwamba pamoja na changamoto zingine zote ambazo tuko nazo kuanzia sasa, kwa sababu tunajua kipindupindu ni ugonjwa mbaya, tunazungumzia maisha ya watu. Sasa ili tuweze kuokoa maisha lazima tuchukue jitihada za hali ya juu. Kwa hiyo wakandarasi wahakikisha wanatoa taka vizuri kwa wakati, lakini pia sisi watumishi, hasa watendaji wa mitaa na wakata, tusimamie michango ile, ushuru wa taka zinakusanywa na wakurugenzi watusaidie ziweze kulipwa kwa wakandarasi kwa haraka. Lakini pia wenzetu wa DAWASA niwashukuru sana, na tuombe zoezi hili la ukaguzi wa maji na kuhakikisha maji safi yanaendelea kupatikana ni jambo la muhimu sana. Na sisi tulienda mbali kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya yetu ya Kinondoni ina visima vifupi na virefu vinafika 400 hivi. Sasa tulikubaliana kwamba visima hivyo lazima vikaguliwe mara kwa mara na viweze yale maji kutibiwa, kwa sababu kupitia huko kisima kiko hapa mita 20 kuna choo, maji yale yanaenda yanaingia kwenye kile kisima. Kwa hiyo kuyatibu yale maji ya visima vifupi na visima virefu ambavyo wananchi wetu wanavitumia ni jambo la muhimu sana. Lakini lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe na nashukuru juzi niliona tangazo moja hivi ukiwa pale Kinondoni B umesema tarehe 23 na tarehe 24 kutakuwa na kampeni kubwa ambayo majeshi yatatumika kwenye kufanya usafi. Mimi niombe jambo hili ni jambo jema, lakini pia tunakuwa na kampeni hizi za kila mwezi za kufanya usafi kwa ajili ya kuhakikisha taka haziwepo kwenye maeneo yetu. Nilikuwa na shauri taka sasa, kampeni hiyo tusiifanye tena kwa kila mwezi, ikiwezekana tuifanye kila wiki kuhakikisha maeneo yetu taka zinaondolewa kwa haraka zaidi. Lakini pia tuwe na vipindi vya kwenye maredio na social media. Na mimi niseme kwa kweli tuna maafisa habari wazuri sana katika wilaya yetu ya Kinondoni, lakini najua kwenye wilaya zingine pia tuhakikishe tunatoa hiyo elimu kwenda kwa wananchi wetu juu ya masuala haya ya kuhakikisha chakula, maji na afya ya ujumla kwenye mazingira yetu yanakuwa mazuri. Na katika hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie kama ambavyo tumepambana nacho mwaka 2023, mwaka huu pia kipindupindu hakitapiga hodi katika wilaya ya Kinondoni. Nakushukuru sana.
Ni tabia. Haya yote tunayoongea hapa, tusipobadili mindset ya wananchi wetu kwenye usafi, hatutafika popote. Tunapita huku mitaani, hata hawa wakandarasi wanaokusanya usafi wanapata shida kwa sababu hawajui wakusanye wapi. Zile senta zile za kuweka takataka watu hawaweki. Mtu anaweka mbele ya barabara, anaweka nyumba yake pembeni, inakuwa ni ngumu hata kukusanya usafi. Yawezekana mji wetu ungekuwa msafi sana kama zile center, collection centers, wananchi wangekuwa wanapeleka uchafu pale. Mimi wito wangu mmoja tu, pamoja na mambo yote, mikakati yote tuliyoisema, sisi kule chini kwa kupitia watendaji wetu wa kata, wenye viti wa serikali za mitaa, Tuinvest zaidi kwenye education, namna bora ya kupeleka takataka uchafu kwenye collection centers. La mwisho mwisho kabisa, sisi Temeke kama alivyosema mkurugenzi, tunazalisha taka tani 1494. Uwezo wetu wa kukusanya kwa siku ni tani 964. Kwa kila siku ya Mungu inayokwenda tunakuwa na taka tani 530 ambazo hatuwezi kuzikusanya na hatutakuja kuzikusanya. Kwa wiki tunazalisha taka tani 3710. Hizi hatuwezi kuzikusanya na hatutakuja kuzikusanya. Kwa mwezi, kwa mtiririko huo huo, tunazalisha taka 14,840. Nazo hatuwezi kuzikusanya na hatutakuja kuzikusanya. Sasa nini kinafanyika? La kwanza, wakurugenzi wamesema ile joint effort is very important. La pili, ili sasa la kwetu sisi wa kiumeni kule Temeke, sisi tume zile 530 tunaziondoa vipi? Tumeshirikiana na watu binafsi kufanya recycling ili kupunguza ule uchakataji na uzalishaji wa takataka. Mkuu, kama nilivyosema, sitakuwa mtovu wa nidhamu. Mimi nimemaliza. Asante.
Mpigeni makofi. Changamoto ambazo zimesemwa, na mimi naomba kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, tunayo changamoto ya dampo ndio inatoka kwetu. Wangependa kujua tunasemaje. Ni kweli tunayo changamoto ya dampo ambayo imegawanyika katika maeneo manne. Eneo la kwanza ni changamoto ya miundombinu ya dampo lenyewe. Dampo tumeweza kutumia kwa 20%, zaidi ya 80% ya dampo hatujaweza kutumia kama alivyosema awali. Lakini la pili la changamoto ya dampo ni vifaa. Vifaa vyetu vingi ni chakavu. Ushauri na ombi ni vizuri tukaenda kununua vifaa vipya badala ya kuendelea kutengeneza vile vifaa ambavyo vimekuwa chakavu, kwa sababu kila wanapotengeneza hakuna uhaueni huko mbele ya safari. Lakini la tatu ni namna gani dampo letu liwe ni dampo la kwenda kutupa takataka au ni dampo la landfill. Hayo maelekezo mengine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko tayari kutii na kutekeleza kutoka kwako. La pili la changamoto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni ile aliyesema RMO kwamba eneo lile la kupokea wagonjwa wa mlipuko, ile changamoto ya mfereji. Nipende kushukuru mkurugenzi wa jiji ameshatenga, ameshatoa fedha tayari zimeshakwenda kwenye kata zaidi ya milioni 90 kwa ajili ya kuhakikisha mfereji ule ili maji yatoke lile eneo. Kituo chenyewe kiko vizuri tayari kwa maandalio ya kupokea. Ilikuwa na changamoto la maji, lakini mkurugenzi ameshaidhinisha milioni 90. Eneo jingine ambalo lilikuwa limeulizwa hapa, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ni lile ambayo amesema DAWASA, ambayo mimi naomba nililete kwako Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni mahusiano kati ya DAWASA na halmashauri juu ya maji, ni maji chafu au maji taka au storm water. Wamekuwa wakirushiana mpira wa mara kwa mara, lakini madamu ameisema, lakini hakuisema hiyo changamoto ambayo imekuwa kikwazo kwa hizi timu mbili kufanya kazi pamoja. Tumejitahidi na nimshukuru acting manager mkuu wa DAWASA amekuwa akitoa ushirikiano na baadhi ya timu tunapompigia simu, lakini hii imekuwa sehemu ya changamoto kubwa. Lakini eneo jingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kati ya sisi pande mbili. Iko pande ya sisi kama watumishi watendaji katika ngazi tofauti tofauti, kuanzia ngazi za chini za mitaa mpaka kwenye ngazi zetu za wilaya. Wakati mwingine tumekuwa hatutekelezi wajibu wetu unavyostahili. Kuna mtu anamtegea mwenzie kusubiri fulani aende kufanya badala ya yeye kufanya wajibu wake. Lakini kwenye hili tuko tayari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maagizo na maelekezo yako yoyote. Jambo la pili kwenye eneo hili ni kwa wakandarasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kupitia sisi wenyewe ofisi zetu, wako baadhi ya wakandarasi uwezo wao sio mzuri, lakini wako wakandarasi wengine commitment zao kwenye uzoaji wa taka pia sio rafiki. Wako wengine ambao wanajitahidi na wanafanya kazi kubwa sana, lakini tuko tayari pia kwenye eneo hilo, maelekezo na maagizo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Eneo jingine ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni changamoto ya bajeti kwenye halmashauri zetu. Huwa wakati ikifika wakati wa reallocation, bajeti ambayo tunapeleka kwenye mazingira huwa tunaitoa kuipeleka kwenye maeneo mengine. Huwa hatuoni umuhimu wa kuzingatia masuala ya mazingira ambayo yanapelekea sambamba na haya magonjwa ya kuambukiza. Lakini kwa hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko tayari kwa maelekezo yako yoyote ambayo tutafanya na kwenda kuyatii. Baada ya kusema hayo, ni kuunge mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hali ya usafi, na mimi nimewaambia wenzangu, nimemwambia mkurugenzi, tuhakikishe tunaenda kununua fagio za kutosha. Tunaenda kununua fagio kuhakikisha zile tarehe ambazo umesema kwa ajili ya watu kufanya usafi. Sisi kama Wanailala, kwa sababu tunajua ndio katikati ya jiji, kila mtu angependa kuja katikati ya jiji kufanya usafi. Hivyo na sisi tumeshajiandaa, tumekubaliana na mkurugenzi, tukitoka hapa tunaenda pale Kariakoo kwenye masoko tununue zile fagio zote tayari kwa ajili ya kufanya usafi kwenye maeneo yetu. Lakini pia tuko tayari kutekeleza na kutii maagizo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yatakayotoka kwenye kikao hiki na maazimio. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kwa kutupa nafasi. Asante sana.